Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru umetupa nafasi tena ya kuendelea kujifunza maneno haya ambayo tunajifunza katika hali ya kujua wokovu wetu ambao unapatikana katika Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kutufanya wanafunzi wa neno lako na zaidi sana kutuleta katika chuo hiki. Kawasaidia wanafunzi, kanisaidie mimi pia, ili kila mmoja akapate kuonekana katika nafasi yake akitenda yale ambayo ni ya kukupendeza wewe kwa utukufu wa jina lako. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo basi tunaomba na kuamini. Amen. Okay, tuanze kusoma maandiko, na napenda kuanza na maandiko kwa sababu yanatuongoza, na katika kutuongoza maana yake ni kwamba na mimi kila mmoja ana handout ambayo nimetoa. Kwa mtu mmoja ana au mtu mmoja ambaye ana, maana yake ni kwamba anafanya marudio. Nitampa nitakapoona kuna umuhimu, na kama huna umuhimu sitampa pia, kwa sababu sidhani kama kuna kitu chochote anachokiboresha zaidi. Tushangalia matokeo. Okay, Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 16. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9. Na hii mistari miwili ningeomba tuisome kwa pamoja baada ya kuhesabu 1 2 3. Yohana mlango wa 16 mstari wa 8 na mstari wa 9. 1 2 3. Naye
Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Amen.
Tuendelee mstari wa 10.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
11.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha hukumiwa.
Amen.
Amen.
Leo tunaanzia mahali ambapo tutazungumzia habari ya huduma ya Roho Mtakatifu. Na tunapozungumzia habari ya huduma ya Roho Mtakatifu, mbele tutazungumzia habari ya Roho Mtakatifu tena. Kwa hiyo hapa ni kama tu tunazungumzia huduma ya Roho Mtakatifu katika wokovu, lakini baadaye ni somo ambalo linajitegemea kabisa, the ministry of the Holy Spirit, yaani huduma ya Roho Mtakatifu ni somo linajitegemea. Na katika shule zingine, katika mfuatano wa mafundisho haya ya teolojia, kuna kifungu ambacho kinaitwa pneumatology, na hilo ni somo ambalo linazungumzia tu mambo ya Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo wale ambao wanagawanya haya masomo katika vipindi tofauti tofauti, kuna kifungu ambacho kitaweza ikawa kinazungumzia Roho Mtakatifu peke yake. Yaani kama unaposoma eschatology au soteriology, kuna watu wanasema ni pneumatology ambayo ni mambo yanayohusu Roho Mtakatifu. Lakini tutakapoendelea huko mbele tutazungumzia habari ya Roho Mtakatifu na huduma zake. Kwa leo tunaangalia jinsi ambavyo Yohana anatuambia hii habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwanza ni nani? Ni Mungu. Hiyo hatukatai, sawa? Katika uungu kuna nafsi tatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na hao watatu wote ni umoja na wanafanya kazi katika umoja, hawagawanyishwi, lakini pia wanatambulika katika utofauti wao. Siangalie notes tafadhali bado. Sawa? Naona kila mtu anaangalia kwa neno, sina fungu niangalie kwa sababu niko kwenye maandiko ambayo tumeyasoma kwanza. Na kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu, hizi huduma ambazo zimewekwa mahali hapa, ameweka mambo matatu. Na haya mambo matatu ambayo ameyaweka hapa, ameweka kwamba atakapokuja, na hii huduma ni mafundisho Yesu Kristo akiwa anaaga. Alipokuwa anaaga, ni kama vile alikuwa anawaambia sasa mimi naondoka, lakini atakuja mwingine. Na yule atakayekuja ni kama mimi, sio mwingine ambaye ni tofauti. Atakuja mwingine ambaye ni kama mimi, ambaye sasa atakuwa na majukumu yafuatayo. Kwanza, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Huyo ambaye anakuja sasa, unaweza ukaniuliza swali au tukajiuliza swali wote. Na yeye akiisha kuja, mimi naondoka, atakuja. Swali, je, Kuna wakati Roho Mtakatifu alikuwa hayupo. Kama ni Mungu wa milele, na tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na hiyo ni obvious, hakuna wasiwasi. Na ule umilele wa Mungu ambao tunazungumzia, Roho Mtakatifu Mungu, sasa anasema atakapokuja, hiyo ni tense gani? Au ni wakati gani? Kwa maana hayupo.
Hapa
Wakati alipoongea alikuwa hayupo.
alikuwepo, ila katika utawala wake tu.
Katika utawala wake. Nashukuru sana. Umejibu vizuri sana. Katika utawala wake, au katika, tunasema Kiingereza tunasema full manifestation. Na full manifestation maana yake ni kwamba sasa anaingia katika huduma moja kwa moja. Okay, tuangalie hizi tatu mtakatifu. Nimezungumzia tena pale mwanzoni, Mungu anaposema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, anayezungumza nani? Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Na tumfanye mwanadamu, anapochukua, anapofinyanga, anayefanya ile huduma ni kwanza ile huduma ya uumbaji. Hata kama utatu ulikuwepo wote, lakini ambaye alikuwa mbele katika hali ya utendaji alikuwa nani? Mungu Baba. Anayekufa pale msalabani, Eloi Eloi lama sabachthani, ni Mwana. Wengine walikuwepo? Ndio walikuwepo, sio hawakuwepo, walikuwepo, lakini anayekufa pale msalabani, Eloi Eloi lama sabachthani, aliyekufa pale msalabani ni Mwana, sio Baba wala sio. Ndio maana anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake ni kwamba katika utendaji yupo ambaye anaonekana kwamba ndiye anayetenda kwa wakati huu. Sasa Yesu anafika mahali anaondoka, anasema ninapoondoka atakuja sasa yule ambaye atakuwepo, na katika uwepo wake tunasema ni full manifestation, ndio anaonekana kwa ukamilifu kwamba sasa huduma ya Roho Mtakatifu inafanya kazi. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni mwovu, ulimwengu ambao umejaa kila aina ya uovu, na pasipo kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu tutaishia tu wote kuwa katika hali ya kuisha katika dhambi. Tunashukuru ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ameletwa kwa ajili ya kuonyesha ulimwengu. Neno convict au neno kushuhudia ni habari ya kufanya ulimwengu utambue kwamba ulimwengu ni mwovu, na Roho Mtakatifu anatuhakikishia kwamba ulimwengu kweli ni uovu. Dhambi imejaa. Na kama dhambi imejaa, maana yake ni kwamba kuna ubaya ambao umekaa, na pasipo Roho Mtakatifu kwezi hakuna jinsi ambavyo unaweza kusema kwamba ninafanya mtu abadilike. Sasa kile tunajua kuna wahubiri ambao tunajitahidi kuremba mahubiri, tunajitahidi kuwa wabunifu, tunajitahidi kuwa watu ambao ni too charisma, lakini pasipo Roho Mtakatifu, haijalishi kiwango cha mahubiri, haijalishi umeandaaje, mtu mwenye dhambi hataweza kushawishiwa. Anashawishiwa tu pale ambapo Roho Mtakatifu anatumia neno linalohubiriwa ili kwamba yule mtu apate kufahamu kweli ya neno la Mungu na kujua dhambi. Kwa hiyo anashuhudia ulimwengu au anaudhibitishia ulimwengu kwamba kuna dhambi na ulimwengu ni wa dhambi na kwamba mwenye dhambi anatakiwa apate kutubu. Ni huduma ya Roho Mtakatifu katika mpango mzima wa wokovu. Lakini pia ndio katika habari ya haki, haki ni nini? Tunapozungumzia habari ya haki, Mungu ameweka haki katika ulimwengu, na haki ya pekee ya Mungu ambayo ameweka, mwanadamu ameshindwa kuifikia ile haki. Na ndio maana wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Standard, kiwango ambacho Mungu amekiweka, kuna haki. Sasa Roho Mtakatifu pia ana kazi hiyo, ana huduma hiyo ya kuhakikishia ulimwengu habari ya haki. Haki ambayo inapatikana kwa Yesu Kristo, na haki sio nyingine, ni Yesu Kristo pekee yake ambaye amefunuliwa na Baba kwa ajili ya kueleza ulimwengu kwamba yes, wale wote ambao wanataka kutenda haki ya Mungu lazima wamwamini Yesu Kristo ambaye ndiye ambaye amewekwa ni kiwango cha kufikiwa, standard. Sisi wenyewe hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, lakini yeye mwenyewe. Lakini pia anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya hukumu, na hukumu maana yake kwamba kuna hukumu ambayo iko mbele yetu ambayo itakuja, na hiyo hukumu ambayo itakayokuja lazima ulimwengu utahukumiwa. Na kama ulimwengu utahukumiwa, je, sisi ambao tunaishi katika hali ya namna gani? Ndio lazima mtu aweze kutambua kwamba mwanadamu, habari ya Roho Mtakatifu sasa katika huduma yake ndani ya kanisa sasa hivi, mara baada ya Yesu kumaliza kazi yake ya ukombozi, Huduma ambayo imebakia ndani ya kanisa ya Roho Mtakatifu kwa habari ya wokovu, lazima kwanza mwanadamu apate kutambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Roho Mtakatifu anatushawishi hilo. Unatambua ni mwenye dhambi. Unatambua wingi wa dhambi na unatambua jinsi ambavyo bila Mungu hatuwezi kwenda mahali popote, totally depraved. Lakini pia Roho Mtakatifu pia anatufanya tupate kutambua kwamba kuna Mungu ambaye ni mwenye haki. Sisi ni wenye dhambi sana, lakini kuna haki iko mahali. Anauhakikishia ulimwengu, anatuambia na anathibitisha hilo, analeta huo ushawishi kwamba kuna habari ya haki na haki, Mungu ni mwenye haki. Lakini anasema pia mwenye dhambi, wenye dhambi wote, ulimwengu wote na wenye dhambi wote watahukumiwa. Na hukumu hii ni hakika ipo. Hizi ni huduma za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati mwingine sana, ndugu zangu wapendwa, unapokaa katika hali ya kutumika, katika hali ya kuwa katika shamba la Bwana, unaposema mimi ni Mkristo, lazima ujue ni kwa jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya kanisa. Ndio tunazungumzia habari yake siku ya leo. Kwa muda mfupi utakao kuwa mahali hapa, lakini baadaye taendelea kifungu kingine. Lakini pamoja na hayo pia zungumzie, kuna swali moja ambalo huwa tunaulizwa mara nyingi sana, na nafikiri unaweza kulikuta huko ndani au tusilikute, au tunaweza kulikuta baadaye wakati wa huduma za Roho Mtakatifu. Kuna watu wanauliza kwamba kuna dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, na watu wengi sana wamepambana katika kujibu hilo swali, na watu wengi wamekuwa na majibu tofauti tofauti kwamba hivi hii dhambi ambayo Yesu Kristo alisema kwamba hata ukinitukana mimi utasamehewa, hata ukifanya mambo lakini kuna dhambi moja ambayo haitasamehewa. Dhambi gani hiyo? Sasa hiyo dhambi ni ipi? Kuna watu wengi wamesema labda ni kukataa kwenda kanisani, labda ni kusema maneno mabaya, labda kuongea. Ninashawishika kwa asilimia kubwa kusema kwamba anaposema hivyo anamaanisha kwamba okay, ili mwenye dhambi apate kujua ni mwenye dhambi. Anayefanya kujua ni mwenye dhambi ni nani? Sasa Roho Mtakatifu anakushawishi na anakuambia kabisa umetenda dhambi, alafu unakataa. Kuna uwezekano kusamaha? Okay, tuje hivi. Unaonyeshwa kabisa kwamba ile ndio njia. Yaani njia iko hapa. Na unaona njia iko mahali fulani, na Roho Mtakatifu yani ndio anakuonyesha njia ambayo unatakiwa uipitie. Na ile njia ambayo unatakiwa uipitie inaonekana kabisa kwenye mawazo darasani. Usiamishe mawazo darasani, watu wanahamisha mawazo darasani. Unaonekana kwamba hii ndio njia unatakiwa uipitie, alafu unasema kwamba mimi sipiti hapa, napita hapa. Utapita? Hawezi kupita, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatushuhudia kwa habari ya dhambi, anatushuhudia kwa habari ya haki, anatushuhudia kwa habari ya hukumu. Alafu bado unafanya moyo wako kusema mimi simtaki Roho Mtakatifu. Maana hii ni kwamba ule ushuhuda, ule ushawishi, ile hali ambayo inatakiwa ifanye wewe upate msamaha wa dhambi. Na of course hatua ya kwanza ni kufanya kumwamini Yesu Kristo. Unajua mwandishi mmoja akasema kwamba hatua ya kwanza ya mwenye dhambi ni kwanza kumjua Kristo ni nani. Ukishamwamini Yesu Kristo na kujua yeye ni nani, haimaanishi kwamba utakuwa sinless perfect. Sio kwamba utakuwa mkamilifu kwamba sasa hivi nimeshaokoka, nimemwamini Yesu Kristo, sina dhambi tena. Hapana. Utakuwa kuna uwezekano wa kuanguka dhambini, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, ataendelea kukuambia kwamba mwanangu, hapo umetenda dhambi, unatakiwa utubu. Na ndio maana unajua kwa Mkristo kutenda dhambi na kujua kwamba ametenda dhambi na kutubu ni dalili moja nzuri sana. Amen. Mkristo kuanguka dhambini na kutubu kwamba nimetenda dhambi na akaungama na akatubu, hiyo ni dalili moja nzuri kwamba huyu mtu ni Mkristo. Lakini kama unatenda dhambi alafu unaona kwamba ni sawa tu, haina shida, Roho Mtakatifu anazungumza ndani yako, anakuambia kabisa, mwanangu, umetenda dhambi, umefanya kitu kibaya. Anasema don't care, nitafanyaje kwani watu wataniona? Unaona anasema hivyo, watu watanionaje? Hivi nikitubu watu watajisikiaje? Unafanya hapo, unafanya moyo wako kuwa mgumu. Na ukifanya moyo wako kuwa mgumu, inakuwa maana nani? Farao. Sio Farao, sio kwamba alikuwa hajui. Farao alikuwa anajua kabisa, alikuwa anapata ushawishi wa roho, yaani alikuwa anapata ushawishi baada ya kuangalia light of nature, jinsi ambavyo uasili unaweza pia kumfanya mtu atambue yeye ni mwenye dhambi.
Ile hali ya asili kabisa inamfanya Farao atambue kwamba kweli kuna Mungu ambaye anatakiwa kuabudiwa. Pamoja na hayo yote, akijua hayo yote, lakini sema Mungu ni nani? Kukufuru Roho Mtakatifu. Utapata msamaha? Hakuna msamaha. Mwisho wake Mungu anafanya moyo kuanguka. Yaani ile nafasi ya toba ambayo ilikuwa ndani yako pia Mungu anasema kwamba too much. Anakuacha uishie katika hali ambayo haitaleta faida kwako. Mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni kuvunjika, mwisho wake ni kutokupata dawa. Dear brethren, wapendwa, unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu ikinena ndani yako, kwa sababu umepata ule mwanga wa neno la Mungu na Roho Mtakatifu anazungumza ndani yako, mwanangu, hii sio njia, usiendee. Sikiliza na umwambie Mungu, nimezitenda dhambi, naomba nirudi kwako. Atakayenionea haya mbele ya watu, na mimi nitamwonea haya mbele ya Baba yangu. Ukiona aibu mbele ya mwanadamu, Mungu je? Utamwonea hukumu? Atahakikishia ulimwengu habari ya nini? Ya hukumu. Huyu Roho Mtakatifu anauhakikishia kwa habari ya hukumu. Na anakuambia kabisa kwamba usipotubu sasa hivi kuna hukumu iko mbele. Tafani itamsaidia nini mwanadamu kupata sifa yote ya ulimwengu huu na kuambia kwamba alikuwa mchungaji mzuri, alikuwa mtumishi mzuri, alikuwa mchungaji mzuri, lakini aishie katika hukumu ya milele? Tunapohubiri Injili, tunahubiri watu ili kwamba kwa kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi afanye watu wamwamini Yesu Kristo wageuke. That's our main. Fanya hilo, hata mengine yote yasipofanyika, kipata mwenye dhambi mmoja ambaye ametubu na kurudi katika njia sahihi, kuna furaha kubwa mbinguni. Huduma ya Roho Mtakatifu katika wokovu, na of course nao tuingie katika handouts zetu. Haimaanishi kwamba kila tunachokizungumza tutakuwa tunakirudia rudia. Kwa wakati mwingine mkiona narudia mambo ambayo nimeshazungumza, usishangae kwa sababu ndio tu jinsi Roho anavyosema leo. Amen.
Amen.
Ndio Roho anavyosema tu leo kwamba labda turudie rudie, lakini katika hali yote hayo ni kwamba Mungu azungumze na moyo wako. Roho wa Mungu azungumze na wewe mmoja mmoja. Haijalishi kwamba labda mimi nimeokoka, mimi nimekaa katika wokovu nafahamu soteriology ni hapo, unaweza kufahamu soteriology, unaweza kufahamu Christology, unaweza ukafahamu maisha ya dhambi kabisa, lakini na kwamba nafahamu kwamba ukitenda dhambi ni, lakini je, unaye Yesu Kristo ndani ya maisha yako? Na je, unaishi maisha ya toba? Tusiishi kama yule aliyesema kwamba hamna haja ya kutubu. Tusiishi kama maisha ya kusema once saved, always saved. Okay, of course, once saved, always saved. Hatukatai na hilo. Hiyo ni Calvinism, ni doctrine nzuri, lakini imepotoshwa na watu wengine ambao wanasema kwamba licenses to sin, kwamba unaweza kuendelea kutenda dhambi kwa sababu once saved always saved. No, hakuna fundisho namna hiyo. Hatuwezi kuishi maisha ya dhambi kwa sababu eti ni Calvinism, kwamba tumeokolewa mara moja tunabakia tumeokoka tu. Ni kweli kama ni mwana wa Mungu umeokoka mara moja, ukianguka dhambini utatubu, utaendelea mbele. Kazi ya hukumu ya kiushawishi, tafadhali mtanisamehe kama kuna maneno ambayo ni magumu ambayo nitashindwa kuyaelezea Kiswahili. Unajua vocabulary zingine za Kiswahili za Kiingereza ili kutafsiri na kuwa ngumu. Kwa mfano hapo neno kazi kihukumu kiushawishi, nimetafuta neno ambalo ni la kuconvict. Sasa neno convict nimejaribu kulitafuta msamiati wake ya Kiswahili aulete maana nzuri. Kwa hiyo nikatumia maneno mawili ili kwamba ulete angalau maana. Kazi ya kuhukumu kiushawishi, yani kuhukumu kiushawishi. Sio, unaelewa? Yaani unahukumu lakini kukufanya sio, yaani unahukumiwa lakini kufanya, sio kwamba unahukumiwa kama mtenda muovu labda umeenda jehanamu, hapana. Sio kwamba unahukumiwa kama jinsi ambavyo jaji anahukumu. Kazi ya Roho Mtakatifu sio namna hiyo. Inahukumu lakini katika hali ya kukufanya ujue. Sio, unaelewa? Tofautisha kuhukumu na kuhukumu kiushawishi. Ningeweza kutumia neno kushawishi pia. Sasa kushawishi ni zaidi.
Roho Mtakatifu anafanya zaidi ya kushawishi, kwa sababu anapo convict maana yake ni kwamba anakufanya uone kwamba ni mwenye kosa, na kisha kuona mwenye kosa unatakiwa kufanya nini? Uchukue hatua ya kwa ajili ya kosa lako. Kwa hiyo kuna hukumu, lakini ile hukumu ni ya kiushawishi. Kazi ya hukumu ya kiushawishi ya Roho Mtakatifu imeahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika hotuba ya kuaga aliyoitoa ambayo tumeshaisoma, na nafikiri sita haja ya kurudia tena hiyo, tumeshaisoma na tumeshaielezea sana, ndio ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo kumbe hii kazi ya kihukumu ya kiushawishi ya Roho Mtakatifu si kwamba ni fundisho jipya ambalo limetoka ndani ya makanisa, lakini fundisho ambalo lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa anaondoka, ndio akaacha sasa kwamba kutakuwa na huyu anayekuja, na huyu anayekuja ni kama mimi, ni another comforter. Na huyu another, wale ambao tunasoma Kiyunani sasa hivi nafikiri kuna baadhi ya maneno ambayo mtakuwa mnayasoma soma vocabularies, kuna maneno ambayo yanatumika another ambayo inafanana. Unaposema another maana ambayo ni ile ile, unasema kwamba labda unakula maembe, msimu wa maembe umeshapita, na mwingine au nyingine, another, give me another mango, nipe embe jingine, ni lile lile, ni lile, lakini sasa kuna neno lingine ambalo linatumika kwa mwingine ambaye ni mwingine tofauti, labda sio embe tena, ni chungwa au ni nanasi. Kwa hiyo tunasema another, lakini Yesu Kristo anapolinganisha, anapoaga kwamba atakuja mwingine, ni mwingine kama yeye, wanafanana. Kwa hiyo tabia ni zile zile na uasilia ni ule ule. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Yesu ataendelea kukifanya pia Roho Mtakatifu. Wote ni Mungu. Kwa hiyo kazi ya hukumu ya kiushawishi ya Roho Mtakatifu ni ya katika ulimwengu wote. Kuna ambao wanasema kwamba ni kwa wateule peke yao. Sidhani. Hiyo ni hyper Calvinism. Ndio, kuna wengine ambao watasema kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ya kiushawishi labda ni katika kundi fulani la watu, lakini tunakubaliana kabisa kwamba kazi ya kihukumu ya kiushawishi kama watu tulivyosoma katika somo la upatanisho na ukombozi, damu ya Yesu Kristo inatosha kwa watu wote, ingawaje na matokeo mazuri na matokeo chanya ya ufanisi kwa wale ambao ni wateule. Hali kadhalika pia kazi ya kihukumu ya kiushawishi ni kwa ulimwengu wote kwa ujumla, ambayo hii tunasema ni neema, ni neema ya kawaida ya Mungu. Hii tunaita ni general or common grace. General common grace ni neema inayotolewa kwa watu wote, na neema inayotolewa kwa watu wote haijalishi kwamba huyo ameokoka na huyo hajaokoka, huyo ataokoka, huyo hataokoka. Ni kama mbegu ambazo zinatumwa shambani, na inapotupwa mbegu shambani hazijalishi kwamba zinaingia katika udongo gani. Ni kama injili inapohubiriwa haijalishi kwamba inakutana mioyo ya namna gani. Hiyo tunasema kwamba ni neema ambayo ni ya wazi kwa watu wote, common grace. Na tunaambiwa kwamba hii inapotolewa ni kazi ya juu ya mioyo ya watu wote, kazi ambayo si ya injili peke yake, lakini pia unapohubiriwa injili, Roho Mtakatifu pia anafanya kazi ya kushawishi yule ambaye amesikia injili katika kiwango ambacho ajue ukweli wa ile injili, hata kama hataiamini, lakini ifikie mahali ambapo amejua kwamba kuna ukweli ambao umezungumzwa mahali hapa. Narudia sentensi ili nielewe vizuri. Najua unapohubiri injili, umeandaa mkutano wa injili mahali, umeandaa kongamano mahali, umeandaa semina. Kule kwenye semina, kwenye ule mkutano wanakuja Wakristo na wasio Wakristo, wanakuja wateule na wasio wateule, wanakuja wenye dhambi na wasio na dhambi, wanakuja wote. Na wanapokuja wote, injili inapohubiriwa inahubiriwa kwa wote, na Roho Mtakatifu anamwambia kila mtu. Labda unapohubiri unaambia kabisa kwamba unaweza kuwa unahubiri habari ya maskini na tajiri na Lazaro, ukahubiri vizuri kabisa, na hata mtu ambaye ni mbaya, ambaye ni mlevi yuko mahali pale, utasikia anajibu, anasema ndio. Yaani atakuwa katika hali ya yaani anaelewa, kwa sababu Roho anafanya kazi hiyo ya mpaka kumwambia yule mtu ambaye ni mtaifa kabisa apate kujua kuna ukweli mahali fulani. Kwa hiyo sio tu injili inahubiriwa, lakini Roho Mtakatifu anafanya pia kazi ya kushawishi ulimwengu na kuelezea Kuufikisha mahali ambapo watatambua au ulimwengu utatambua kwamba kuna ukweli unaopatikana kwa Yesu Kristo au Mungu wa kweli. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo, lakini sasa pamoja na hayo yote, wote wanafikishiwa pia kushawishiwa kwa habari ya dhambi na hukumu, na kwamba ikiwa wanaikataa neema ya Mungu inayotolewa kwao, wote watakuwa chini ya ghadhabu ya Mungu. Hiyo hakutakuwa na msamaha. Yaani hamna excuse ya kusema kwamba labda mimi sikusikia. Na ndio maana unajua wakati mwingine unapotafakari sana habari ya hukumu ya Mungu, unapotafakari habari ya hasira ya Mungu, unapotafakari habari ya hukumu ya milele, hakuna excuse. Hakuna mtu atasema kwamba labda mimi sikusikia, mimi sikusikia. Wako wanaosikia, na sasa hivi injili imepanuka sana. Pengine hata ukiwasha tu television unapata injili. Ukipita barabarani unapoangalia magari unasoma pale Yesu anaokoa, unaona injili. Na unaona kabisa. Kwenye ice pale pameandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Unasoma kabisa pale pameandikwa, na labda alafu gari inakaa hapo mbele yako na unaifuata kwa muda mrefu, iko hapo mbele yako unasoma mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Hata mtu atafakari hilo. Niite nami nitakuitikia, imeandikwa pale. Muite nani sasa? Sio uite gari of course, nafikiri mifumo inakuwa imekuwa quoted mahali fulani. Injili ziko kila mahali sasa hivi, na nyimbo zinaimbwa nyingi za injili zinaimbwa mpaka wengine zimewekwa sasa hivi katika mfumo ambao sio tena wa kiheshima. Yaani unaweza kuwa mifumo tofauti ili kwamba kila mtu asikie. Unajua pia unaweza kusema ni mbinu za shetani, lakini pia ni mbinu za dunia za kushawishi. Kwa sababu hata wale ambao kama hutaki kusikia mteteni, kuna ambao sio mteteni Yesu huyo ndio wa Kristo. Watu wengine hata hiyo wanaweza kusikiliza pia. Hiyo wanapenda hii. Hii ya sauti sauti za kufoka foka hivi wanaweza kusikiliza. Pamoja na haya yote watu wanasikia, lakini watu hawataki kuamini. Watu hawataki kuamini. Yaani imekuja kila aina ya kushawishi ili tu kwamba itakapofika wakati wa ghadhabu na laana ya Mungu, mtu aweze asema kwamba mimi sikusikia. Na ndio maana tunaambiwa kabisa kwamba hawakuamini mwana pekee wa Mungu. Hilo ndio sababu. Bottom line, mwisho wa yote imehubiriwa Injili, umwamini Yesu Kristo, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, lakini hakutaka kumwamini. Unajua kuna wimbo ambao karibu kila mtu anajua kuimba. Cha kutumaini sina. Ukiimba wimbo hata mpagani anaimba tu. Yaani wewe utafuta tu mahali popote, hata ukienda mahali popote duniani. Yaani kwa kijiwe cha pikipiki sasa hivi anza cha kutumaini, utashangaa wengine wanaimba. Lakini maamuzi ya kutumaini damu ya Yesu Kristo zero. Kwa sababu gani? Sababu wamekataa mwana wa Mungu. Katika Wathesalonike wa pili, na ndio kitu kikubwa ambacho kiko duniani sasa hivi. Na tunapopambana, usijue kwamba unapambana tu mwenyewe, na sio mwenyewe umeanza kupambana leo. Na mhubiri wa Injili unapoenda kuhubiri, unapoenda kusimamia ukweli wa kuhubiri, hubiri ukijua kwamba kuna upinzani, kwa sababu kuna mfalme wa dunia ambaye tayari anapambana katika dunia hii. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari ni ule wa 10 na mpaka 12. Naomba tu nisome. Naomba nianzie nyuma kidogo. Mstari wa 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Asi maana yake ni mbaya, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwa shetani, kwa uwezo wake na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Bali kwa hiyo Mungu akawaletea nguvu ya upotovu Kuamini uongo. Na katika hiyo basi hivyo wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kuna watu ambao wanajifurahisha katika dhambi, kuna watu wanajifurahisha katika uasi, kuna watu wanajifurahisha kwamba katika matendo ambayo wanayafanya maovu ndio ambao ni furaha yao. Mimi naenda mahali namhubiria mtu Injili na kuambia kwamba tuache tu kwanza tufurahie. Au ndio umekosa kazi ya kufanya wewe mhubiri. Nenda kahubirie kule kanisani usimamie sisi. Kwa sababu wamekataa kweli, na mara baada ya kukataa kweli Mungu anawafanya pia anakunja mioyo yao ili waendelee kufurahia udhalimu, lakini mwisho wake ni kuangamia. Wanapotea kwa sababu wamelikataa jina pekee la Mwana wa Mungu. Roho wa Mungu ameshatumwa, ameshaleta ushawishi na ameshazungumza nao kwa habari ya dhambi, lakini wao wamekataa kusikia ile kweli mpaka mtu kutoka kwenda kuwaambia. Mimi jambo moja, unajua mpaka kupata nafasi wewe mhubiri wa Injili, ukichukua neno la Mungu na mpaka kwenda mahali na kupata ile nafasi ya kufungua Biblia mahali pale, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni neema pekee, sio jambo la kawaida. Kwa sababu vinginevyo labda ungeweza kusema tu labda kila mtu aje huko kanisani, lakini unapata nafasi unasema kwamba ngoja niandae mkutano wa Injili. Sio kazi rahisi pia, ina gharama, ina utendaji, ina uratibu. Na unasema naandaa semina, naandaa mkutano ili kwamba niweze kuwaalika wengi, hata wale ambao hawako pale kanisani kwangu wapate kusikia hili neno. Lakini pamoja na hayo, watu wanafunga masikio, wanasema hatutaki. Roho Mtakatifu anafanya ushawishi mkubwa. Biblia inafundisha wazi kwamba kazi maalum ya kuhukumu kiushawishi ya Roho itamuongoza mwenye dhambi kwenye uongofu au uongofu au kwenye uongofu wa wokovu. Kama nisoma nimekosea tafadhali. Uongofu maana yake ni kugeuka au kubadilika. Ndio neno uongofu linatumika. Lakini uongofu wa wokovu, uongofu maana yake ni unageukia utaratibu wa kupata wokovu. Kwa hiyo anayekufanya ugeuke katika utaratibu wa kupata wokovu ni kazi ya Roho Mtakatifu inayohukumu kiushawishi. Hapo hukumu kiushawishi maana yake kwamba inakufanya ujue kwamba niko vibaya, sasa pengine nikae vizuri katika njia ambayo ni tofauti. Ndio? Na hii kazi ni ya kuokoa kiushawishi, sio kazi ambayo ni nyepesi, sio kazi ambayo unaweza ukaichunguza, si kazi ambayo unaweza ukawekea kanuni. Na ndio maana huwa mara nyingi sana sisi ambao ni wa Biblia hatupendi kuweka kanuni ya kusema kwamba kwenye pale kanisani ni baada ya kuhubiri watu 6 waliokoka. Sababu ni Roho Mtakatifu anajua. Yeye ndio ameweka ushawishi kwenye dhambi ili kwamba neno lifanye kazi ndani yao lipate kuwabadilisha. Sio mimi. Unaweza kunyosha mikono watu 20, sasa ukaangalia namba za watu, lakini zile namba sio kwamba ndio kanuni ambayo Mungu ameiweka. Kanuni bado yuko katika ratiba ya Mungu mwenyewe, na Roho Mtakatifu mwenyewe akijua kwamba ni wangapi ambao wameshawishika kiushawishi na kwamba wakaamua kugeuka kiuokovu kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo. Hilo ni tatizo hata kwa Nikodemo mwenyewe. Yule Nikodemo alipokutana na Yesu Kristo, Injili ya Yohana mlango wa 3, alipata maswali. Na baada ya kupata maswali mengi na kuuliza inakuwaje, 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 mwisho katika mlango wa 3 mstari wa 8 kama sikosei, anaambiwa kwamba ni kama upepo. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kama upepo. Upepo unavuma unaenda upendako. Hatuwezi kusema umetokea wapi, lakini yani hatuwezi kuelezea upepo jinsi, hatuwezi kwenda kukamata upepo unaenda wapi, lakini tunapoona miti inatembea tunajua kumbe kuna upepo. Ni jinsi ambavyo ilivyo kazi ya Roho Mtakatifu, kwamba yes, hatuwezi kuelezea, lakini tunapoona matokeo ya kile ambacho kimetendeka tunajua kwamba kweli Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi. Hatuwezi kuweka kwamba limitation kwamba labda tuende kwenye mkutano alafu tunataka Roho Mtakatifu kumbe watu 6 watakaookoka, tupe watu 10 watakaookoka, tupe watu kadhaa. Hapana. Lakini unapokuwa katika hali ya kufanya kwa uaminifu, matokeo yanatokea, yanaonekana. Ni kama tunavyoona upepo, matawi ya miti yakiyumba, hapo kuna upepo. Kumbe kuna kazi inayofanyika. Kumbe Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa sababu kuna watu ambao wanaonekana wakiendelea kubadilika na kugeuka katika maisha yao na kuishi katika maisha ambayo ni mapya. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu peke yake.
Tunachojua ni kwamba Roho kupitia neema yake pekee ya Mungu huwapa wateule imani ya kuamini, na juu ya kuamini inawaunganisha na Kristo. Na ndio maana nasema kwamba tumeokolewa. Mtu anasema ameokolewa, ameokolewa kwa sababu ya kazi ambayo imetendeka ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwanadamu mwenye dhambi. Huu ni mwito wa kiutendaji wa wateule wa Mungu, ambao tunasema ni wito ambao sasa ni kwa wateule wa Mungu. Na ndio maana sasa ile sentensi hapo chini hapo. Je, wito huu wa kiuteule wa kiutendaji wa ufanisi ni upi? Naita ni effectual calling. Wito ambao ni wa ufanisi ni nini? Ndio wito wa ufanisi ambao tunazungumzia sasa ni labda nianzie nyuma kidogo. Kwanza kuna wito. Mbele tutakuta neno wito mbele tutalipata tena. Lakini nianze hapa ili kwamba tuelewe wote kwa pamoja na tuweze kuelewana kwa pamoja. Unajua wakati mwingine unapozungumzia habari ya wito ni injili inapotolewa kwa watu wote. Sasa injili inapotolewa tunasema ni common grace, inatolewa kwa watu wote, lakini wakati ule ule kunakuwa na effectual calling. Calling ipo general calling, na general calling ni pale ambapo unasimama unawaambia watu habari ya injili, neno la Mungu. Effectual ni pale ambapo sasa wachache ambao ni wateule wanapata msukumo wa Roho Mtakatifu na kujibu au kupata matokeo ya kile ambacho kimekuwa kinahubiriwa. Kwa hiyo katekisimu inasemaje? Katekisimu ndogo ya Westminster, Martin Luther kuja kichwani. Kuja kichwani. Kwenye katekisimu ndogo ya Westminster inajibu swali kwamba wito wenye ufanisi ni kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu ambapo hutusadikisha juu ya dhambi na taabu zetu, akitia nuru akili zetu katika kumjua Kristo na kufanya upya nia zetu. Yeye hutushawishi na kutuwezesha kumkumbatia Yesu Kristo aliyotolewa kwetu bure katika Injili iliyohubiriwa. Huo ndio wito wenye ufanisi. Yaani Injili inahubiriwa ili kwamba huo wito wenye ufanisi, Roho Mtakatifu anatumia lile neno ambalo limehubiriwa, na ile neno ambalo limehubiriwa linapokuja linamfanya mtu ambaye amesikia lile neno, linamshawishi ili kwamba apate kujua maisha yake ya dhambi na kupata kutambua kwamba anatakiwa ageuke na kumkumbatia Yesu Kristo, kwamba kuna Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, na kumshika Yesu Kristo ambaye sasa ametolewa bure katika Injili. Yaani ni free offer of the gospel. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yaani hiyo ni invitation, ni mwaliko ambao unaweza ukatolewa wote kwa watu wote. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, ukasema ile maneno tu, hata ukatamka tu ile sentensi moja. Katika wito wenye ufanisi, hiyo ni wito wa watu wote. Lakini sasa ili ule wito uwe na ufanisi, unaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kuna wachache ambao, wachache hapa tuko 35, 36. Kati ya 36 kuna mtu ambaye ile neno njooni kwangu, Roho Mtakatifu atatumia lile neno njooni kwangu kuniambia kwamba hivi nimeenda kwa Yesu Kristo kweli? Hivi sio mimi ninayoitwa? Hivi mimi sio kwamba nasumbuka na dhambi? Si kwamba nina mizigo inanilemea? Yaani kuna mmoja ambaye haya maswali Roho Mtakatifu atafanya nini? Yatamshawishi, ataumia, atakuwa convicted, atahukumiwa kiushawishi, apate kujiuliza maswali kama hayo, na mwisho aseme kwamba njooni kwangu, mimi nataka niende kwa Yesu Kristo. Kati ya watu 36 wanaweza wakapatikana watu 6 ambao watahukumiwa na lile neno kwa sababu Roho analifanyia kazi ndani ya moyo wake. Lakini kati ya wale watu 30 wengine wataondoka tu. Wamesikia ndani ya masikio, imeingia ndani ya akili, inawezekana hata wakakariri na akaenda nyumbani akaanza kuambia watu wengine njooni kwangu, lakini mwenyewe hajaenda kwake. Si unaelewa?
Ndio.
Tuko pamoja? Yaani najaribu kuwaletea muelewe ni kazi jinsi gani ambavyo huduma yetu ya kuhubiri na jinsi ambavyo tunatakiwa tunyenyekee katika huduma ya Roho Mtakatifu inatakiwa muhimu sana, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndiye ambaye tumeachiwa ndani ya kanisa. Ukikataa kushawishi Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba Umekufuru. Sasa ni mbaya zaidi ambao sasa tunasema pale kwamba hao watu wanabakia bila kuwa na hukumu, bila excuse ya hukumu, lazima uhukumiwe. Inakuwa mbaya kwa sababu unaposema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, unajua kabisa kwamba mimi nimesumbuka. Na Roho anakuambia kabisa kwamba mimi ndio naambia hilo neno. Lakini unasema kwamba kwa hiyo nimalizie hapo, kesho ndio nitafanya. Basi nasikia injili siku nyingine. Leo sio mwisho, kuna nafasi bado ipo. Kwanza bado ni kijana, kuna muda bado. Kwanza kuna elimishe, ngoja nimalizie elimishe ishe kwanza. Yaani unajitolea sababu nyingi za kuahirisha. Lakini mbaya zaidi, hiyo ni mbaya moja. Yaani wa kwanza nimesema ni mzuri yule ambaye kati ya wale watu 36, watu 6 watasema kwamba mimi ndio mwenye mzigo, na hata bila hata kunyoosha mikono. Anaweza kainama Yesu akasema, Mungu kumbuka ile dhambi ambayo nilifanya, naomba nisamehe. Nataka sasa hivi ufute jina langu, andike jina langu mahali pazuri. Atanyenyekea kwa sababu neno limezungumza naye na Roho amefanya kazi. Sasa mwingine atasema kwamba atasikia, lakini anasema nitasikia tena kesho. Mwingine atasikia, huyo ndio mbaya, huyo mbaya huyo. Atasikia anasema badala ya kuchukua hatua ili kanisa siingii tena, sababu kwanza yule mhubiri kila siku ananisema mimi. Nasikia watu namna hiyo. Yaani mimi kanisa siingii sababu kwanza yule mchungaji akiingia tu pale ni kunisema mimi na makosa yangu, anajua kabisa kwamba nimefanya hiki, ndo anasema kila siku, lakini ni Roho amemshawishi na amemwambia habari ya dhambi yake. Mchungaji hata hajui. Sasa mchungaji ameongozwa tu na Roho Mungu akasema, na akawa kusema yule mchungaji ni mbaya sana, huwa anahubiri watu. Anajua anatafuta madhambi ya watu alafu anaenda kuwahubiri madhabahuni. Ni neno la Mungu jinsi lilivyokuja. Na kama limekuja na likakugusa, geuka ubadilike. Sababu ni nguvu ya ushawishi ya neno la Mungu. Si kama mbegu ambayo sisi kama ile mbegu ambayo imepandwa barabarani kwenye tiles kama hapa. Ile mbegu zingine zilirushwa kwenye tiles. Ya ambazo zilipandwa njiani. Tunasema hizi za njiani kama kwenye tiles hapa. Ukiweka mbegu hapa itaota. Kwa panya ikija itakula, ndege akija atachukua, kila kitu atachukua. Sababu yuko hapo mtu atamkula, sababu ya majani ataiokota. Ukiona pale majani, zitaota. Udongo ni mzuri lakini pia kwa sababu ya majani itazongwa. Ndio jinsi ambavyo neno la Mungu lilivyo linapohubiriwa kwetu. Kazi ya ufanisi maana yake ni kwamba ushawishi ule ambao unatokea pale ambapo tunalipokea neno la Mungu linapohubiriwa kwetu. Ni kazi maalum ya Mungu kwa yeye Mungu mwenyewe. Ni Calvin, ni nukuu. Fuatilia nukuu tafadhali ya Calvin. Kazi ya ushawishi ya ufanisi, wito wa ufanisi. Wito wa ufanisi ni kazi maalum ya Mungu kwa yeye Mungu kugeuza mioyo ya wanadamu kwa ushawishi maalum wa Roho Mtakatifu wake Mtakatifu. Kwa hiyo ndio yaani nime summarize yale ambayo nimeyazungumza kwa nukuu moja ya Calvin akisema kwamba wito wa ufanisi ni kazi maalum ya Mungu kwa yeye Mungu kugeuza mioyo ya mwanadamu kwa ushawishi maalum wa Roho wake Mtakatifu. Naomba niongezee hapo, kupitia neno lililohubiriwa au kupitia neno lililotolewa. Sababu ili Roho Mtakatifu afanye sababu neno. Ndio maana nimesema naongezea, hiyo sio kwamba Calvin amekosea, lakini nimeboresha. Inaruhusiwa. Hiyo imeweka nje ya quotation, nje ya quotation. Roho Mtakatifu anahukumu ulimwengu kuhusu dhambi kupitia neno la Mungu lililoandikwa na lililovuviwa na kuhifadhiwa, na kupitia ushuhuda wa hai wa waamini waliookolewa kwa neema. Kwa hiyo kanisa lazima tufanye kazi ya uinjilisti, lazima tufanye kazi ya kuhubiria watu neno la Mungu, lazima tuwe ni watu ambao tunawaambia watu wengine kuhusu Mungu kuupatanisha ulimwengu uliopotea kwa Kristo. Sababu kazi ambayo tumepewa ili mtu apate kumwamini. Warumi, sababu imani sawa, tunasema tunaokolewa kwa imani, tunaokolewa ni neema imani. Hiyo inatokeaje? Warumi mlango wa 10 mstari wa 12 mpaka 17, naomba nisome tu mistari yote, nifuatilie ninaposoma. Warumi mlango wa 10, ili yani ni umuhimu wa kuinjili, ni muhimu wa missions, ni umuhimu wa kwenda kutangaza injili. Kanisa halitakiwi liwe kanisa la kukaa mahali pamoja.
Kanisa lazima litoke kiumisioni kwa ajili ya kwenda kutangaza Injili, kwa sababu maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Jibu ya maswali. Sawa, unatakiwa umwamini. Sasa kwanza unatakiwa umuite. Tumlilie Bwana, tumlilie Yesu Kristo. Sasa utamliliaje Yesu Kristo kama kwanza umwamini? Lazima umwamini kwanza. Ukimwamini kwamba atanisaidia, lazima umwamini. Ukishamwamini, lazima pia kabla hujaongea hapo msikie. Lazima uhubiriwe. Kama unapomwambia habari za Yesu Kristo uweze kumwamini. Na ili uweze kumhubiria mtu lazima awe mhubiri ambaye anapelekwa. Mstari wa 15, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wote wahubirio habari njema, habari ya mambo, wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo kama vile, lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana sasa alisema, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Kwa lazima watu wasikie neno ili mtu aokoke. Roho Mtakatifu anatumia neno ambalo linatumwa kwa ajili ya kuhubiriwa ili kwamba wapate kulisikia hilo neno ambalo limehubiriwa. Tunawajibika kuwa nuru, tunawajibika kwa nuru tulionayo kwa wale wasionayo. Lazima tuwe ni watu ambao tunawaambia wengine habari ya nuru ambayo tumeshaipokea tayari. Tumeshapokea mwanga wa neno la Mungu, tumeshapokea tumaini la neno la Mungu. Lazima tuweze kuwaeleza wengine habari ya tumaini ile ambalo tunaona. Ezekiel alifanya hivyo. So kama ni watchman, mwana wa Adamu, kama mlinzi, mwambie mwenye dhambi tubu dhambi zako, na usipomwambia akafa katika dhambi zake, wewe ndio utadaiwa. Lakini ukimwambia akafa katika dhambi zake, utakuwa umejipona mwenyewe. Kwa hiyo Ezekiel alisimama katika mnara akafanya kwa zamu yake kwa wakati wake. Lakini pia sio Ezekiel pia, lakini Paulo pia alifanya hivyo alipokuwa kule Miletus. Alisema, mimi sikuacha kwa miaka ambayo nimekaa na nyie, sikuacha jambo lolote kuwaambia. Kila kitu niliwaambia ambacho kinahusu habari ya neno la Mungu. Niliwaambia, sikuwaficha jambo lolote. Na hata kama mambo mengine yalikuwa ni mazuri, mengine mabaya, yote niliwaambia. Na ndio ushuhuda mzuri wa Paulo ambao aliuacha kwamba yeye anapoondoka anasema kwamba hakuna kitu chochote ambacho sijawaambia, nimewaambia ukweli wote kabisa. Kwa hiyo Matendo ya Mitume mlango wa 20, wokovu kwa wateule ni fumbo la ajabu ambalo hatutawahi kulifahamu binadamu. Unapozungumzia habari ya wokovu, unapozungumzia habari ya wokovu, unapozungumzia habari ya Roho Mtakatifu anapofanya kazi na kumgeuza mtu mwenye dhambi, ni kitu ambacho katika mtazamo wa kanuni za kibinadamu huwezi kuelezea. Huwezi kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo mtu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi sana leo anakuwa ni mtu ambaye anapinga dhambi sana. Huwezi kuelezea. Ni kitu ambacho katika hali ya kawaida ya kibinadamu ni it's very hard to comprehend. Tuna mfano mzuri wa Paulo mwenyewe. Unaweza ukaamini kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya kila mbinu kuling'oa jina la Kristo, kuharibu Kristo, kuteketeza mtu, yaani kutana mtu anajiita Mkristo anamharibu, anamuua. Mtu huyo huyo anapobadilika, anapopokea neema ya wokovu, anapokuwa convicted na Roho Mtakatifu, anaanza sasa kutangaza habari za lile jina ambalo amekuwa analipinga kwa nguvu zote, na mpaka na yeye pia nafika baada anataka kuuawa na yeye pia. Ni hali ambayo huwezi kuelezea. Ninaamini kila mmoja mtu anaweza kama ushuhuda binafsi wako binafsi au wa mtu ambaye unafahamu kwamba kuna mtu ambaye katika jamii alikuwa anaonekana kwamba huyu ni notorious, ni mtu ambaye hafai. Yaani mtu ambaye hata ukiulizwa kwamba anaweza kuwa hata Mkristo unasema haiwezekani. Kuna mtu ambaye alitoa mfano mmoja akasema, fulani nikimkuta mbinguni mimi nitaondoka.
Ndio, unakuta yaani anapojaribu kuelezea ubaya wa mtu fulani, yaani unajaribu kuelezea mtu alivyo muovu, unajilinganisha sema yaani nikimkuta fulani mbinguni nitaondoka kwa sababu itakuwa ni bahati mbaya, labda nimeenda mahali ambapo pastahili. Mungu bado wokovu ni mfumbo ambalo ni la ajabu sana, kwa sababu tunavyoje ile mfumbo tunasema kwamba wale ambao wameokolewa wanatoka kwenye kundi sawasawa na wale watu ambao ni waovu sana. Sisi tulioko mahali hapa tumetoka kwenye kundi lile lile la watu ambao ni wabaya, wale walio tunasema kwamba tukienda mbinguni ni yaani tukakuta kule ni, lakini tulikuwa huko huko kwenye ile hilo kundi. Hata mwenye dhambi zaidi katika muonekano wa binadamu aliyeanguka, Mungu anaona inafaa kumwokoa. Hiyo ndio jinsi ambavyo Mungu alivyo. Yaani unasema kwamba hafai, yeye Mungu anasema kwamba hata huyu mtoto wangu namuokoa. Na ushuhuda, na hiyo ushuhuda tamalizia kwanza kabla tuende break, lakini lakini utamhusu mtu mwanafunzi aliyekuwa mahali hapo. Nimeshatoa ushuhuda wakati mwingine, na pia wakati nitoa alikuwepo nafahamu jinsi alivyokuwa anaishi na maisha yake ambayo alikuwa anaishi. Lakini sasa hivi ni mtumishi na anatumika. Yaani ni kwangu mpaka leo ukiniambia kwamba yule mtu aguswe, nasema kwamba msimguse, ni chombo kiteule cha Mungu. Sababu is really amazing grace. Ni neema ya ajabu. Alikuwa kipofu, sasa hivi anaona. Yes, ndio alipambana chuo, lakini ingawaje inawezekana kumaliza chuo, lakini anatumika. Na I'm really proud, najivunia kwa sababu kila mmoja anatoa ushuhuda. Yaani kila mmoja akitaka kusimama kujua kwamba Mungu anaweza kubadilisha mtu, anamwangalia yule mtumishi. Kama fulani alibadilika, hata mimi Mungu anabadilisha. Hata yule mwenye dhambi ambaye yaani unajua kuna watu ambao wanaishi maisha ya dhambi. Ndio maana nasema conviction iko. Yaani ushawishi wa Roho Mtakatifu upo. Mtu anaishi maisha ya dhambi kabisa na apite kule katika ile ya dhambi kumwambia muamini Yesu Kristo, anasema ah, bado. Lakini kama fulani aliokoka, hata nitaokoka tu. Yaani anajifariji. Kwa hiyo anakuwa ni kama living testimony, ni ushuhuda ulio hai. Naamini kabisa Mungu pia anaweza kumtumia yote. Cha msingi, yeyote ambaye anajiona amesimama aangalie asije akaanguka. Yaani anayejiona amesimama, natumia sentensi, anayejidhania amesimama. Kwa nyingine inawezekana hujafanya nini? Inawezekana hujasimama. Haimaanishi kwamba mtu anaweza kupoteza wokovu. Anayejidhania amesimama, anayejidhania kwenye wokovu, ajiangalie. Test yourself. Jiangalie, je, niko kwenye imani au ni wa kukataliwa? Je, nimepigana kwamba niishi katika imani au baadaye ninapowahubiria wengine mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa? Test yourself, jipime mwenyewe. Wema wa Mungu hauelezeki, haueleweki na hekima yake haieleweki. Mungu anapookoa watu kutoka katika uharibifu wa milele, huwaokoa bila kosa, na hakuna jinsi ambayo tunaweza tukadoubt, tukawa na wasiwasi kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu ameokoa. Mungu anapookoa, anaokoa kikamilifu bila makosa na bila kuwa na hofu yoyote. Akiamua ameokoa, ameokoa. Na ndio maana tunapoamini wokovu ni kazi ya Mungu na Mungu anawahifadhi wale wote ambao wameokolewa, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu sana. Hakuna ambaye Mungu anamuokoa alafu baadaye shetani amnyang'anye. Shetani na Mungu naye mwenye nguvu. Mungu all powerful, ana nguvu zote. Sasa inatushangaza wale ambao ni Arminians, na wanasema kwamba leo Mungu anaweza kumuokoa mtoto wake amemshika mkononi mwake au shetani aje amnyang'anye. Kama huyu Mungu na shetani watakuwa wanachezeana. Mungu wetu ni mkuu sana. Yote ambayo Mungu amempa Yesu Kristo amuokoe, hakuna jinsi ambayo anaweza kuwa katika mikono salama. Kwa hiyo anaokoa na kwa wale ambao Mungu amewaokoa hashindwi kamwe kuwaokoa na kuwashikilia pia katika wokovu. Labda atawashikilia na watakuwa mpaka mwisho. Kwa hiyo mara baada ya kuzungumza hayo basi twende break muda mfupi. Tukija tuangalia pia, sasa tumeangalia Roho Mtakatifu. Sawa eh? Hapo tumeangalia Roho Mtakatifu. Tukirudi tutaangalia sasa ile hali ya asili. Hapo bado tuende kwenye mambo ya wokovu wenyewe. Nenda break tafadhali. Njoo na dakika 42, dakika 10. Sasa mara baada ya kumaliza Ya Roho Mtakatifu katika ushawishi kumfanya mtu aone mwenye dhambi kwa ajili ya kutamani wokovu, na neno la Mungu linahubiriwa linamshawishi. Kuna watu ambao wanapotea bila kulisikiliza neno la Mungu, yaani hawajawahi kwenda kanisani, hawajaenda kwenye mkutano wa Injili, hawajawahi yaani katika mazingira fulani fulani unaweza kusema huyu mtu hajawahi kutumia neno kuwa direct in contact with the word of God, yaani hajakutana na neno la Mungu na mhubiri moja kwa moja. Je, watu wa namna hiyo wakipotea wanalaumikaje sasa? Ndio swali ambalo liko mbele yetu. Mtu ambaye hajawahi kusikia Injili kabisa, hajawahi kuhubiriwa, na yeye kuna kamsamaha kadogo ambako kanaweza kajitokeza kwake, labda kwa sababu yeye hajawahi kuisikia Injili, kwa hiyo labda na hata kama hukumu inakuwa ndogo kidogo au hata hukumiwa. Kuna kifungu ambacho kinatuambia Biblia kwamba zama zile za zamani zile Mungu alifanya kama maoni, lakini sasa anataka kila mtu atubu. Kwa hiyo unaweza kusema kisingizio kwamba, lakini bado hiyo sio sababu. Twende katika mwendelezo wetu. Huduma ya mwanga wa asili. Sasa tunasema mwanga wa asili, sisi tunaita mwanga wa asili, pia sio neno zuri sana kwa Kiswahili, halina uzito ule wa Kiingereza. Kama tulitumia tu hivyo hivyo, mwanga wa asili au nuru ya asili, lakini light of nature. Kiswahili ni light, Kiingereza ni light of nature. Light of nature inakuwa na uzito zaidi wale ambao wanafahamu Kiingereza. Lakini sasa tukajaribu kutafuta neno la Kiswahili ambalo linaweza kaelezea. Unajua, katika hali ya kawaida au katika uasilia wa kawaida, conviction au kushawishiwa katika kuangalia mazingira ya kawaida au katika uhalisia wa kawaida. Je, wanaopotea pasipo kulisikia neno la Mungu likihubiriwa moja kwa moja wanaweza kuwa na udhuru? Jibu ni hapana. Hakuna udhuru. Kwa kupitia mwanga wa asili au in light of nature, kupitia uasilia na uumbaji wa Mungu, ukweli wa kuwepo Mungu na uhitaji wa kumtafuta Mungu na kwamba kuna Mungu, huo uhalali unadhihirishwa kabisa. Yaani unapoangalia tu uumbaji wa Mungu, hata kama ni mpagani, lazima kwamba kuna ile sense ya kwamba kuna Mungu. Ngaja hapo chini nimeandika kwamba hiyo dhana inaweza ikasababisha kuwe na idolatrous, ibada ya sanamu, kwa sababu ndio utatambua kwamba kuna Mungu, lakini Mungu yupi huyo? Na ndio kama wale wa Athene kwamba unaona miungu mingi mpaka mwingine hata hajulikani ni Mungu gani. Lakini pamoja na haya yote, jibu letu linakuja pale pale kwamba je, mtu anaweza kusema kabisa kwamba mimi sikujua kwamba kuna Mungu ndio maana nikaishi maisha namna hii? Hapana. Light of nature, uasilia katika hali ya kawaida, mwanga wa kawaida tu uumbaji unakufundisha ujue kwamba kuna muumbaji, na huyu muumbaji ndio ambaye ni anashikilia uumbaji wote huu. Ndio wakati mwingine najiulizaga tunapofikiria swala la uumbaji wa Mungu na design na designer, sasa unajua jinsi ambavyo Mungu wetu ni mkuu sana. Anapoumba ile design na designer ni meticulous, yani alifanya kazi yake katika hali ambayo hakuna fundi ambaye ni mtaalamu wa duniani ambaye anaweza kufanya ufundi ambao Mungu alitengeneza na design ambazo alizifanya. Yes, tuna madesigners wengi duniani, lakini design ya Mungu ni special ambayo si ya kawaida. Hebu fikiri mwanadamu alivyoumbwa. Sizungumzii swala la uumbaji, lakini nazungumzia tu swala la uumbaji wa kawaida, light of nature. Fikiria tu mwanadamu mwenyewe jinsi alivyoumbwa, jinsi ulivyoumbwa, jinsi ulivyo na jinsi ambavyo Mungu ametengeneza. Unajua saa nyingine nakaa nafikiria, Mungu aliomba mvua itanyesha alipokuwa anamuumba mwanadamu. Mvua ilikuwa haijanyeshaga, sio? Kulikuwa na mvua wakati Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, kulikuwa kuna mvua. Lakini alipomdesign mwanadamu, tayari alishaangalia mbele kabisa, akaona kwamba hata mvua ikinyesha mwanadamu asifanye nini? Hata si sababu vinginevyo ingekuwa pua iangalie juu. Hivi hapo pua ingekuwa inaangalia juu. Wewe kama umejiuliza hilo swali.
Mungu yani sio Mungu ingekuwa Mungu alafu siangalie juu hapo zile dakika maji. Maji ndio alikuwa anaingia ndani.
Fikiria nini?
Eh? Mungu alikuwa ameshawaza mbali. Yaani amewaza mbali. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ni very super, hata huwezi kumlinganisha na, kwa sababu watu wengine wanaabudu sanamu, wanaabudu miti, milima, mapango. Lakini mapango haiwezi kuwa na design, haiwezi kuwa ni kitu ambacho ni so meticulous kama Mungu alivyo. Kwamba anaangalia uumbaji anasema kwamba nifanye huyu mtu akae namna gani, design yake namna gani. Mungu ingekuwa kaangalia chini, ili kwamba mvua ikinyesha maji yanapita tu yenyewe. Angalia juu hivi. Kama kipindi cha mvua watu wangeteseka sana. Kama je, bado ingia pwani unge ungetafuta kikweli. Ndio utembee au weke nani? Weke cover. Mtu atembea na cover na kucover mvua. Lakini hoja lakini hoja fikiria gani? Wewe sasa ukifikiria wewe vitu vingine ni vya kuchekesha, sio kuchekesha, ni ukuu wa Mungu. Wakati mwingine fikiria kuku basi kuna macho huko. Unafikiria kwamba macho yetu ingekuwa kuna huko. Hebu angalia mwenzako macho ingekuwa kuna huko hapo. Hayo ingekuwa. Yaani basi wewe huko basi huko ungekuwa na macho huko yani. Kwa hiyo sababu sisi tungetembea. Mungu akajaribu akaweka design ambayo hata Mungu mtu aonekane anapendeza. Yaani hata ule muumbile kama macho ikao kama ya kuku ya jogoo ya kwa upande huu. Mtu anataka hata kwenye kula, hata ulaji, mdomo unakuwa kabisa karibu. Sababu ina uhusiano kwenye mmeng'enyo wa chakula, biolojia. Unapoweka chakula mdomoni pua inasikia harufu. Na Mungu akaweka karibu, na mdomo ukawa pande huu alafu na pua. Kiweka karibu kwamba unaweka kijiko, hii wali inanukia vizuri, wali inanukia vizuri. Hii inanukia vibaya. Hii sio nzuri ya kula. Unasikia tu ile automatically inakwambia sio nzuri. Kwa hata ile hali ya mmeng'enyo ina. Sasa kitu kingine muhimu sana ambacho sisi tunakifikiriaga, hapa ameshakubaliwa. Kupaliwa. Wengi. Sasa unajua Mungu alipoumba design yake ya uumbaji akaweka wale biolojia wanasema esophagus. Kama nimetoka kwenye shule juzi juzi, mimi nimetoka miaka mingi sana, miaka ya 90 na 92 ndio nimesoma hizo mambo. Kuna esophagus na nini hii hapa inafungua hizi. Nimetoka shule juzi nyinyi wanafunzi wa form 4 biology. Eh? Pale kwa kufungua kwa nini? Kuna mfumo wa hewa na mfumo wa chakula. Kuna mfumo wa hewa na mfumo wa chakula pale. Sasa unajua ni moja tu inayofungua pale ni moja. Wewe moja inafungua, nyingine inafunga, nyingine inafunga, inafunga. Ukiwa sio makini sana, ukiwa unaongea, wakati unaongea unapumua, unatumia mapafu, nani pumzi. Na unapoongea namna hii natumia nini? Natumia mapafu, wewe na maana lile ule mfumo wa hewa ndio unafungua. Nikitaka kumeza mate, mfumo wa hewa unafunga, wa chakula unafungua. Na hiyo maana saa nyingine ukiwa unaongea na unakula, yaani ukiongea na kula vinachanganyikiwa. Ndio sio mtu amepaliwa. Ndio maana unatakiwa Mungu alipo design, akudesign uongee ukila kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Yaani unatakiwa kama ni wakati wa kuongea ni kuongea, ili kwamba ule mfumo wa kuongea ndio ufunguke. Wakati wa kumeza unyamaze. Na unyamaze. Sasa huwezi kumeza na ukimeza na ndio ndio naenda katika au mbaya zaidi au nzuri zaidi. Kwa Mungu ni very very creative. Katika mfumo ambao pia hata ikitokea basi kachembe kamchele kametaka kuingia, unakula wali kachembe hata kadogo hivi, kadogo. Unajua kadogo sana, sio muhindi kama ni punje, kadogo kakitaka kuingia kwenye foreign ule ambapo hutakiwi, unatoa. Nasema fulani amepaliwa. Nasema fulani amepaliwa, kumbe sio umepaliwa. Umeondoa adui alikuwa anaenda mahali ambapo hapatakiwi. Yaani Mungu amesema hii sio mahali pake, utoke hivi. Anarudi. Kwa sababu anarudi kwa nguvu, ndio maana anajua kukohoa, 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 kukohoa. Mpaka mwingine anasikia mapafu yanauma kwa sababu ya kukohoa sana, kwa sababu ilishaingia katika mfumo ambao sio sahihi. Hiyo ni design ya Mungu.
Yako mengi, unaweza kuelezea, lakini sio vitoshe kusema kwamba Mungu katika design yake ni meticulous na ni Mungu. Hata ukiangalia tu, yaani ukimwona mtu anatembea pale njiani, ukiangalia hata uumbaji, jinsi alivyotengeneza uumbaji wake, ni kipi kitegemee kipi. Mungu hakukosea. Sababu ingeanza kuumba kingine, yaani aliumba hiki kitegemee hiki, kitegemee hiki, kitegemee hiki, kitegemee hiki, mpaka akamuumba mwanadamu ili kwamba atawale vitu vingine vyote. Design. Mmeng'enyo chakula, mshafikiria hata hiyo. Hivi hiyo ukiwa upside down unaweza kumeza chakula? Unameza. Ukiwa upside down. Yaani hata kupinduliwa hivi, chakula hakitashuka hivi chini. Kitaenda tu hivi hivi, kitapanda mpaka kifike huko mwisho. Hebu very very funny. Wewe siku moja kama upinduke hivi alafu umeze chakula, yaani hakitakuja hivi. Labda kama cha maji maji labda kikisha ingia tu hapo. Kitapanda huko, kitapanda huko kupanda. Hakitashuka. Kitasokotwa kipande huko juu kiende kinakwenda huko. That's God's creation. Mungu. Kwa hiyo kwa kupitia mwanga wa asili, kwa kupitia uumbaji wa Mungu, kwa kupitia ukweli kwamba ukweli wa kuwepo kwa Mungu na uhitaji wake na kuwepo, utukufu wa Mungu umeandikwa na kuchapishwa mbinguni. Hiyo hatukatai kwamba utukufu wa Mungu upo na umechapwa kabisa kwamba glory of God is there. Na ndio maana Kristo alipokuja duniani kuja kuishi kwa ajili ya kutukomboa, kwa muda alisuspend ule utukufu, na alipokuja of course, mara baada ya kumaliza kazi yake akakirimiwa jina lipitalo majina yote na akarudisha tena utukufu aliokuwa nao. Lakini katika ile kabisa utukufu wa Mungu umechapishwa mbinguni. Kule mbinguni wanatoa sauti kuu na tofauti ambayo kufikia masikio ya watu wote na lugha inayoonekana katika ile utukufu. Ni quotation au ni nukuu ya na John Calvin. Mwanga wa asili, tunapozungumzia mwanga wa asili, tunaposema vitu vya asili, vinarejelea ufunuo wa asili, au maana yake ni ina maana ya mwanga, ufunuo wa asili, dhamira, sababu za kibinadamu ambazo hufunua kuwapo kwa Mungu, na hekima hii ambayo Mungu ambayo kupitia uumbaji. Na kwa hiyo tunapozungumzia mwanga wa asili katika mpango mzima wa wokovu kwa mwanadamu, tunazungumzia tu ile hali ya dhamira, akili, ufikirio na kuangalia pia, ambapo kuna kutufanya tushawishike kwamba kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, na kwamba huo huo uasili unapoona maovu mengi yanayotendeka, unajua kusema mwanadamu ni muovu. Ndio maana sidhani kama kuna mtu ambaye anafundishwa kwamba ukiwa usiku aende nyumbani. Automatically tunajua kwamba ukishakuwa usiku unatakiwa uende nyumbani, uingie ndani na ikiwezekana ujifungie ndani. Kama sio msafiri, unayesafiri, lakini unatakiwa uingie ndani na ikiwezekana uweke mlango na ufunge. Lakini unajua watu wanafunga mlango, pengine watu wanafunga mlango na wanasema kwa nini unafunga mlango? Ni salama, hakuna shida, lakini ni natural kimeshajitokea. Kwamba ikishafika usiku, kaka unafunga mlango. Anataka kuomewa na kama tu unafunga sebuleni, unataka kufunga tena chumbani. Hivi nini sasa? Hapo hapo vile safe, hamna shida yoyote. Lakini uasilia hiyo haihitaji Mungu, haihitaji Biblia. Sio naelewa? Haihitaji Injili, haihitaji mambo ya Injili au Roho Mtakatifu kufundisha kwamba kuna uwezekano huwezi kuja kuiba. Kwamba kuna watu wabaya wanaweza kuja. Kuna wanyama wakali ambao wanaweza. Hiyo ni katika hali ya kawaida, na pia inatuonyesha kwamba pia kuna uovu ambao uko duniani, dhambi ipo. Kwa pia uasili unatuonyesha habari ya nini? Ya kuwepo kwa dhambi. Ndio maana weka ma burglar proof, mageti, manini, sababu ya uovu wa mwanadamu, dhambi. Kusingekuwa na dhambi, hamna haja ya kuweka mageti, walinzi, maumbwa na nini na nini. Mpaka sasa hivi mpaka makanisani sasa hivi unaweka walinzi. Dhambi. Watu hawaogopi tena hata kuiba kanisani. Hii kanisani wanaweka CCTV camera za kuangalia wanaoiba sadaka kule kanisani. Wazee wa sheria wanaiba. Oh, jamani, kwa kanisani kuna CCTV camera, sawa? Sio kaiba kule makanisa. Kuna makanisa yamefunga CCTV camera, inawezekana usijue ukaalikwa pale ni mgeni. Kumbe kuna kamera inamulika mwanafunzi ameenda kuhubiri pale BCA.
Unajua kuna CCTV camera, unashawishiwa naiba kitu. Sawa? Okay, tumesema kwamba kama ushawishi wa Roho Mtakatifu, sawa? Ushawishi wa Roho Mtakatifu umekataa kukushawishi, na kama ushawishi wa Roho Mtakatifu umekataa kukushawishi, sasa vitu vya asili pia vinafanya nini? Vinatushawishi, vitueleze kwamba kuna uovu. Kwa hiyo katika kujua kuna uovu pia lazima tujue kuna uovu. Na ndio maana vitu vyote vinawekwa kwa sababu gani? Ili mtu apate kutafuta ni njia gani ambayo atakaa njia ambayo ni sahihi. Na ndio maana nasema kwamba unajua uovu hautendeki kwa nani? Kwa degree ya juu sana. Kuna restraint force. Yaani kuna kitu ambacho kinazuia uovu usipofikia ule ukilele. Na kati ya vitu ambavyo vinazuia, kwanza ni dhamira, ila kujua kwamba kuna uovu na hili jambo ni baya, lakini pia serikali nazuia pia, kwa sababu ukionekana unataka kufanya mambo ambayo utakamatwa, utafungwa. Kwa angalau kunakuwa na limitation, kunakuwa na kidogo kushusha shusha, lakini course na mwanga ambao wa kutambua kwamba kuna mtu ambaye ni mkubwa ambaye sitakiwi nimkosee sana. Kusudio la kuwepo kwa mwanga wa asili katika mpango wa wokovu ni kumfanya binadamu kuwajibika, na huko kuwajibika ni kusipokuwa na udhuru, yaani no excuse. Huwezi kusema kwamba mimi sikujua. Na hata tumezungumzia sasa hivi mambo ya uumbaji, kama ulikuwa hujui sasa hivi huna tena excuse, sababu hata kama hutaki kumwamini Yesu, hutaki kumwamini Mungu Yesu Kristo. Na sasa nimeshakueleza tu njia Mungu jinsi Mungu alivyokuumba tofauti. Hiyo tu itoshe tu pia kukufanya kwamba ngoja nimtafute huyu Mungu. Anapatikanaje? Niende katika neno la Mungu sasa. Nijue jinsi ambavyo nitampata Mungu katika hali ya wokovu bila kusema na udhuru na kutoa kiwango cha msingi cha maadili na ufahamu wa uwepo wa Mungu aliye muumbaji. Hata hivyo, uelewa huu mara nyingi husababisha ibada ya sanamu, na sababu ya dhambi ya mwanadamu inafanya uwepo wa miungu mingi na sio Mungu mmoja ambaye ni muumbaji. Na ndio nikasema pale mwanzoni kwamba ule mwanga wa asili ukichukuliwa vibaya unatufanya sasa tuende katika hali ya kuabudu sanamu na kuabudu miungu. Paulo anafundisha wazi ni kweli kwamba uumbaji, pamoja na hayo yote tumezungumzia habari ya uumbaji, tumezungumzia habari ya uasilia, vitu vyote vinaweza vikatupelekea kutuvuta tupate kutambua uwepo wa Mungu, lakini haya ni maarifa ambayo sio kwa ajili ya wokovu. Hayatoi maarifa ya wokovu kabisa. Yaani tunapozungumzia swala la wokovu, hatuzungumzii habari ya mwanga wa asili. Ili iwe effectual call, ili uwe ni mwito wenye ufanisi, ni lazima neno la Mungu litumike na Roho Mtakatifu ahusike. Hivi vingine vitatufanya tu kwamba tutafute ukweli, tuwe restrained, tutafute ukweli, lakini kufikia wokovu tunaambiwa kwamba ni lazima maandiko matakatifu yawe ni muhimu kwa ajili ya wokovu. Maandiko yanafundisha kwamba mwanga wa asili sababu ya kuwatia hatiani waliopotea. Kwa wale wanaopotea wanahukumiwa si tu katika mwanga wa neno la Mungu, lakini pia katika mwanga wa asili. Kwa wale waliopotea wanahukumiwa vile vile, na kama Paulo amesema vizuri, kama tusome kifungu cha Warumi. Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza. Naomba usome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25 kwa kupokezana. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka 25 kwa kupokezana. Soma taratibu na uelewe. Ni kifungu kimesomwa sana na kifungu ambacho kina maneno makali ambayo wakati mwingine nikiyasomaga huwa kati ya vifungu ambavyo huwa naogopa kuvisoma ni kama hiki. Lakini ni neno la Mungu, lazima tulisome na lazima tulihubiri. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18 na upokea mstari unaofuatia mpaka 25. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana yalikuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Nenda taratibu, sawa? Kwa hiyo mambo Lakini mambo ya yani wanapinga uovu, wanapinga na kutaka kufanya uovu, lakini ghadhabu itakuwa juu yao kwa sababu Mungu amewadhihirishia. Mstari wa 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa umilele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao ikavunjika katika giza.
Sawa, okay, kwa sababu ya mambo yaliyodhihirika. Yaani inawezekana kwamba simjui Mungu, lakini anasemaje mstari ule wa 20? Kwa mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa, na kuna vitu ambavyo hatuvijui. Lakini ingawa hata kama hatumjui Mungu, hatujawahi kumuona, hatumjui, tunajua tu habari ya Mungu, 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 Mungu ni roho. Lakini sasa je, hata katika mambo ya uumbaji jamani, ulimwengu yanaonekana tangu kuumbwa na kufahamika kwa kazi yake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake. Na kwa hiyo wasiweze walipomjua Mungu wakajua sasa Mungu yupo. Baada ya kuangalia uumbaji na kuangalia jinsi mwanadamu alivyoumbwa kwa mwanga wa asili, wakatambua pia wenyewe ni waovu, lakini pia wanajua kwamba walipomjua hivyo hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. They are not thankful. Ndio maana wenye dhambi wanapohukumiwa hawahukumiwi kwa sababu hakuna excuse yoyote, hakuna udhuru, kwa sababu walitambua Mungu yupo, na hata kama hawajahubiriwa Injili, lakini walipoangalia uumbaji walitambua, lakini wakakaidi, wakasema kwamba hakuna haja ya kumjua huyu Mungu. Mstari wa 22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Wakauabudu utakatifu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya ndama aliye mtakatifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Hapa kuna aina tatu za sanamu, sawa? Kuna ndege, wanyama na vitu vitambaavyo, manyoka, dragon na hizi reptile, wanyama watambaao. Na kuna mataifa mbalimbali yana hii miungu. Kuna taifa ambalo mungu wao ni ndege na wanamwabudu kama Mungu. Kuna mataifa ambayo wanaweka mnyama, kuna Wahindi kusema ni ng'ombe, ni sacred animal. Lakini pia kuna mataifa ambayo nyoka wa China, dragons, kwamba ni Mungu. Wanaweka mageti lazima waweke mchoro wa nyoka au sanamu kwamba ndio wanalinda. Hawa ni watu ambao walifahamu uwepo wa Mungu na wakajua kabisa Mungu kwa ajili ya uasili ya uumbaji, wakatambua kabisa nini, kuna Mungu, kuna Mungu ambaye ni muumbaji, lakini wakageuza ule utukufu wa Mungu, ule ukweli, wakaufananisha sasa na vitu vya dunia ambavyo vimeumbwa, wakatukuza viumbe kuliko muumbaji. Matokeo yake nini? Mstari wa 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaachia katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Maana walijigeuza Mungu kuwa uongo, wakajisujudia kiumbe na kuabudu badala ya Muumba aliye na uzima milele. Amina.
Yaani nitaweza hapo chini kwamba hilo neno tu moja hivi, kwa sababu ya hiyo Mungu aliwaacha katika tamaa zao. God gave them. Hakuna neno baya. Ukiangalia mistari inaendelea hapo chini, hilo neno Mungu akawaachia, akawaacha, akawaacha limetumika mara kadhaa. Pale ambapo unafanya moyo wako kuwa mgumu, unafahamu kweli ya Mungu, unafahamu utukufu wa Mungu na ukataa, Mungu anakuachilia. Mungu aliwaacha, akawaacha, akawaacha, akawaacha. God gave them up. Mungu anawaachilia. Yaani, na Mungu akikuachilia maana yake ni kwamba go for your own destruction. Nenda kwa uharibifu wako mwenyewe. Nenda kafie huko mbali. Kwa lugha rahisi ya kisasa, ya Kiswahili cha kisasa. Nenda kafie mbali, kafie huko. Sina mpango na wewe tena kukusaidia. Kwa sababu umetambua ukweli, hata kama hujasikia Injili, lakini ulipoangalia utambua ukweli, ungetakiwa unyenyekee, ujue kwamba ukweli unakupelekea wapi.
Pia kwa hiyo hamna uhuru, kwa hiyo hakuna uhuru, hakuna uhuru. Katika Warumi 10:18 analeta jambo ambalo pia lina jambo hilo pia anakuuliza, je, hao hawakusikia? Ya, hawakusikia. Ndio pale tumesoma kwamba imani huja kusikia, kusikia neno la Kristo. Je, wale wanaopotea hawakusikia? Kwa hiyo kama hawakusikia, ananukuu Zaburi ya 19 kwamba ikionyesha waziwazi kwamba mwanga wa asili ni jambo la kuleta haki ya kusadiki. Kwa hiyo ina maana kwamba wala hawakusikia habari yetu nini, akanukua Agano la Kale jinsi ambavyo pia watu walipata mwanga wa asili katika kujua kweli. Kisha anaonyesha kwa njia ya kutofautisha jinsi inavyostahili kulaumiwa zaidi wale ambao wamepata ufunuo kamili wa neno la Mungu. Na sasa tuachilie wale ambao wamepata tu mwanga wa asili lakini wakajua utukufu wa Mungu wakaacha. Kama wale waliohukumiwa, je, si zaidi sisi ambao tumepata hii neema ya kusikiliza neno la Mungu, tumepata nafasi, na zaidi sana tumekuwa hata chuo cha Biblia, na zaidi sana tumepata nafasi ya kusimama madhabahuni na kuhubiri. Kama tu wale ambao hawajapata neno la Mungu, hawajapata nafasi, wanahukumiwa na hawatakwepa ghadhabu ya Mungu, itakuwaje kwa wale ambao wamepokea neno la Mungu na wakasikia, lakini wakageuka wakaliacha neno la Mungu? Unajua, ndio nilikuwa nasema kwamba ni kama kumtesa mwana wa Mungu, kama kumsulubisha. Kama vile kuona kusema kwamba ulichofanya ni kibaya, wewe mimi naona kujafanya kitu cha maana kufa pale msalabani. Ingefaa kwa kufa tena mara ya pili. Kama hujafa haijatosha, kufa tena mara nyingine ili kwamba tuangalie kama ndio tutakuamini sasa. Kitu ambacho ndio yani kama picha namna hiyo ambayo mwanadamu anafanya. Hasa yule ambaye amepokea neema ya kulisikiza neno la Mungu na kila mara anasikiliza, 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 lakini kama moyo ambao umefungwa, umekuwa na hali kama ambaye haipenyi, moyo wa chuma, sio wa nyama. Kuna kitu tutolee moyo wa jiwe, moyo wa nyama ambao utapondeka na ukisikiza neno la Mungu na kubadilika. Ndio ndio moyo ambao unahitajika kwa wale ambao wanapokea neema ya kusikiza neno la Mungu, sio moyo ambao ni mgumu. Wajisema wanapenda kutumia illustration ya kutumia jiwe la mtoni. Unajua jiwe la mtoni? Yaani sio mawe. Mawe yanaweza kukaa kwenye maji. Lina maji yanapita juu yake mpaka linateleza huko juu, linateleza. Basi huko ndani kavu. Kavu kabisa, Mungu linawaka moto, lingewaka tu moto kama liko ndani ya maji. Watu wameona namna hiyo. Ukisikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Inawezekana saa ni sasa hivi. Inawezekana wakati ndio huu. Roho Mungu anapozungumza, azungumze. Okay, tuzungumzie mambo ya kuzungumzia conviction, ushawishi wa kihukumu wa Roho Mtakatifu. Kama hiyo basi hata yenyewe haiingia akilini, tutumie tu pia mwanga wa asili wa jinsi ambavyo Mungu amekuumba mpaka jinsi ulivyo sasa hivi, na unaweza kusimama na kutembea, ili umtukuze Mungu ambaye amenipa ile nafasi akaniwekea miguu na wala hakuniumba kwamba nitambae huko chini kama nyoka hivi. No, hiyo Mungu angetuumba tutambae kama nyoka. Hiyo tungekuwa mama nyoka hivi tunatembea. Ungeweza kuona kwa maana ubiri. Hapana, siwezi kuona kuhubiri. Utatambaje utambae huko chini kama nyoka hivi hakuna kuhubiri? Sasa lakini Mungu akakuumba kwa akakupa miguu, akakupa mikono ya kufanya ishara, kuongea, na kubeba Biblia na kuishika mkononi, akakupa na mdomo wa kuongea, masikio ya kusikiliza mawili, mdomo kuongea mara moja, au masikio ya kusikiliza, macho ya kuona. Hata kama basi hatuna ushawishi wa Roho Mtakatifu, na unapotafakari tu uumbaji wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu ameniumba wa ajabu, hilo halitoshi pia kutufanya kwamba tumheshimu Mungu. Sasa katika mwanga huo huo tuje katika mwanga wa nini?
Wa neno la Mungu, kwamba sisi ambao tumepata nafasi hii na hii sentensi natamka mara nyingi, na Roho Mungu akisema kitu mara nyingi kina sababu. Mtumwa yule ambaye alijua mapenzi ya Baba na kuyafanya, huyo anapata mapigo zaidi. Sio? The servant who knew the will of God alijua kabisa kwamba Baba anataka nini, lakini akakaidi. Huyo mtumwa wa namna hiyo anaadhibiwa zaidi, anapata more stripes. Ndio maana nasemaga wakati mwingine ni aheri hata usingekuja chuo cha Biblia. Sababu kuja chuo cha Biblia ili ujue ukweli, umeshaujua ukweli, lakini ukweli badala ya kukuweka huru, ukweli tena umeendelea kukufunga. Kwa hiyo utadaiwa zaidi. Kidogo umepewa kingi, kingi kwako kitatakiwa. Wale ambao kule mtaani church members wana kipimo chao, lakini pia nao wana kipimo chako kama mtumishi. Wale ambao wanahukumiwa kwa mwanga wa asili hawana excuse, hawezi kusema kwamba mimi labda Mungu amenionea, hapana, lakini pia wana kipimo chao. Je, si zaidi sana wewe ambaye una hii neema? Usipoteze neema, tusichezee neema tafadhali. Biblia inaonyesha kwamba Mungu alijifunua kwa wanadamu mwanzoni mwa historia ya wanadamu na zaidi ya hayo kuweza kujiachilia bila shahidi yote. Maandiko yanafundisha kwamba Roho Mtakatifu hutumia mwanga wa asili au uumbaji kumshawishi mwanadamu kwamba Mungu yupo. Hata hivyo, ushawishi huu wa asili peke yake hautoshelezi kwa ajili ya kumshawishi mwenye dhambi na hatimaye kupata wokovu. Tafadhali, nimesema niseme sentensi kwa sababu nisiposema hiyo sentensi tunaweza tukamalizia kwamba labda mwalimu amefundisha kwamba tunaweza tukaokolewa kwa kuangalia uumbaji. Hapana. Hatuokolewi katika mwanga wa asili, hatuokolewi kwa natural things, lakini zile natural things zinatufanya sisi tutambue kwamba kuna Mungu ambaye sasa huyo Mungu tujue jinsi gani ambavyo tunamwendea katika unyenyekevu na utukufu. Kwa hiyo haitoshelezi. Kwa hiyo lazima tutambue hata hivi ushawishi huu hautoshi, lazima mwenye dhambi apate kuliamini neno la Mungu. Kwa hiyo ingawa mwanga wa asili unawaacha wanadamu bila kisingizio, wokovu unahitaji ufunuo wa maandiko na imani katika Yesu Kristo, kwani nuru ya asili inapotoshwa na dhambi. Kwa hiyo ukifikiria tu swala la kufikiria jinsi ambavyo utapata wokovu kwa kupitia mwanga wa asili, utakuwa umepotea. Lazima ili jinsi ambavyo utamwamini Yesu Kristo. Mtu ambaye anamwambia habari za Yesu Kristo, akishajua mambo ya asili, sasa mpeleke katika Injili. Unapompeleka katika Injili ili amwamini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu amshawishi kwa kupitia neno ambalo umelihubiri, kwa sababu hili ndio kweli. Hii ndio kweli. Unaweza kumwambia mambo ya asili kwamba mwizi atakuja ataiba. Unaweza kumwambia mambo ya asili corona itakuja itaua watu. Unaweza kumwambia mambo ya asili, mambo ya kawaida tu ambayo ni ya kawaida. Lakini katika hayo mambo ya kawaida na ajali zinatokea, watu wanakufa ajali barabarani, mafuriko na nini, njaa. Lakini lazima upeleke katika neno la Mungu. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Lazima upeleke mahali pale ili kwamba sasa lile neno, hata kama utatamka neno moja tu, Roho Mtakatifu afanye conviction, ile mtu apate kuwa effectual, ile ule wito uwe wito ufanisi, na hatimaye apate kumwamini Yesu Kristo. Angalia jinsi ambavyo kanuni ya Doti inasema. Kanuni ya Doti inasisitiza kwamba mwanga wa asili umepotoshwa sana, kwamba unamuongoza mtu kwenye hukumu badala ya kwenye wokovu. Ni kweli kwamba ni Injili pekee inayoweza kuokoa. Kwa hiyo wakati mwingine unapofikiria mwanga wa asili, unapofikiria mambo ya uumbaji, badala ya kumpelekea mtu ili kwamba amtafute Yesu Kristo awe na tumaini la uzima wa milele, inaweza kupelekea kwenda katika hali ya kutafakari mambo yako binafsi na hatimaye uishi katika hukumu ya milele pasipo kupata neema au kupokea neema ya wokovu. Wokovu ambao tunapokea kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Nakumbuka, tafadhali naomba sana usiache kuhubiri Injili, kwa sababu unapohubiri Injili huwezi kujua kwamba ni wakati gani ambapo Mungu atafanya kile ambacho unakisikia kiwe na matokeo sahihi. Imani inakuja kusikia, kusikia kwa neno la Kristo. Tazama jinsi ilivyo miguu ya wale ambao Wanapeleka habari za ujumbe ulio mwema wa Injili. Kama nafunga haraka bado. Muda bado. Naonekana kumalizia. Naonekana kumalizia. Au nimeongea kama vile kwa nani? Au nimeshuka. Bado kidogo. Lakini hii kidogo sitaendelea kwa sababu ili tuanze upya. Tuanze fresh wakati ujao, lakini sasa nimalizie, kuna dakika 5 bado zipo. Dakika 5 nyingi sana. Dakika 5 nyingi naweza nikamalizia nani kipengele ambacho kiko mbele yetu. Sasa nashukuru Mungu amefunga mle mfungua peji inayoendelea. Sasa tunashukuru wale ambao mmetii mkafungua ukurasa, wale ambao wamefunga Biblia kabisa, Roho wa Mungu hajazungumza na nyie. Roho ni roho binafsi ilizungumza na nyie. Kwa hiyo hiyo roho binafsi ya kufunga Biblia ishindwe. Mfungue tena Biblia ili kwamba tuwe tayari kumalizia dakika chache zilizobakia. Sasa zote tunatumia hata kuongea, lakini leo tu kupiga story. Tumeshaongea mambo ya uumbaji, tumeshazungumzia mambo ya Roho Mtakatifu, ushawishi, huduma za Yesu, huduma za Roho Mtakatifu nimesema tena tutazisoma huko mbele, sababu ziko nyingi, ziko huduma za Roho Mtakatifu, ziko nafasi zake. Mojawapo ni hii kwa ajili ya kumfanya mwenye dhambi aokoke, kama zile ile ya kumfanya mtu kubatiza mtu ambaye ameokoka. Na hapo sasa kubatiza sio kule kunena kwa lugha, lakini pia kuna kumtia nguvu yule ambaye anakuwa katika ile kwenda kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia wale ambao wameokoka pia wanajazwa Roho Mtakatifu ili kwamba kuwafanya wawe watakatifu zaidi na zaidi. Sasa inapofikia sasa kwamba neno la Mungu limeenda kuhubiriwa, tunakuwa na wito. Wito unaitwa ni vocation. Kuna vacation na kuna vocation. Haya ni maneno mawili ya Kiingereza tofauti. Vacation ni kwenda, kuondoka. Hapo na likizo tunaenda nini? Vacation. Lakini tunapoenda kwenye utumishi tunaenda kwenye vocation. Huo ni wito wa utumishi. Kwa mimi nimepata vocation ya kwenda kutumika mahali fulani, huo ni wito. Na unapozungumzia habari ya wito ni pale mwanzo nilizungumzia habari ya wito kwamba kuna wito aina mbili. Na mara nyingi sana mlipokuja mnaambiwa muandike ushuhuda. Ndio? Andika ushuhuda ngapi? Mbili. Moja ni wa ushuhuda wa wokovu na mwingine ni ushuhuda wa wito, vocation. Unaweza kuandika pale juu my vocation, testimony of vocation. Mtu ataelewa kwamba ni ushuhuda wa wito. Sasa kwenye ushuhuda wa wito kunakuwa mambo mawili muhimu sana. Na hapo mimi nasisitiza, lakini sio lazima yawe kwako, lakini kwangu mimi huwa nasisitiza kwamba ili kwamba kuwe na true vocation inakuwa na wito wa wito wa huduma takiwa aina mbili. Kuna inner call na ule wito wa ndani. Kwa mimi mwenyewe nimepata msukumo na yaani najaribu kwenda kufanya kazi nyingine, lakini naona tu hapana. Yaani mzigo wangu na ushawishi wangu na mapenzi ya Mungu ni kwamba niende kwenye utumishi nikasome. Hiyo ni inner. Yaani unapata mzigo. Sio ule mzigo wa ndani unaungwa mkono na nini? Na nje. Kuna outward call, unakuwa na wito wa nje. Wito wa nje ni mtu anasema sasa, unakuwa commended kwamba mtu anasema, "Hey, Robert, tunataka uende ukatusaidie huduma. Hey, Frank, tunataka ukatusaidie huduma." Hao ni watu wa nini? Sasa kwa sababu ndani kulikuwa na msukumo, alafu akatokea tena mtu nje akasema, inakuwa nini? Double confirmation. Kwa kuna wewe mwenyewe umekuwa na mzigo, lakini pia kunakuwa na mtu wa nje ambaye amesema uende. Sasa muhimu zaidi wewe unasema kwamba ni ile ya kwanza ya ndani. Zote ni muhimu kwa sababu ukiwa na ile ya ndani lakini ya nje ambayo mtu amesema uende, unasema kwamba naenda mwenyewe tu, najipeleka mwenyewe au nimeitwa kwa au sijaitwa. Lakini unapokuwa na double, of course inakuwa na double confirmation, lakini ule wa ndani mwenyewe, ule wa ndani peke yake unatosha. Kwamba inawezekana kanisa lisikuone, mtu yote asikuone, lakini Mungu akikuona inatosha. Inakuwa ni kitu kizuri. Sasa tunaposema habari ya huu wito wenye ufanisi, tumeshazungumzia pale mwanzoni kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye lile neno ambalo linahubiriwa, linapohubiriwa linamshawishi mtu mpaka afikie mahali ambapo anataka kumwamini Kristo ambaye anahubiriwa kwenye Injili. Ninasoma ni Westminster Shorter Catechism, ni swali la namba ya 31. Wale ambao wameshasoma kama sio mtakuwa mmeshapitia na mmeshajua. Niombe kabisa kwamba tuishie mahali hapa sasa. Niwasie wale ambao wamefungua, sasa mfunge kiukweli kweli, ili kwamba tuaishe kipindi ili hata tuanzie kwenye wito, ili kwamba tukianza hapo kwenye wito tujue tunaendelea mpaka wapi, au tukianzia hapo unajua tutamaliza, tutaenda mbali. Okay, let's pray. Our loving Father, God of glory, we thank you for giving us this precious moment we have gone through the lessons concerning the ministry of the Holy Spirit, concerning the area of salvation, the conviction that we can experience through the Holy Spirit. May this kind of conviction continue to be in us, that always we may continue to trust upon thee, O Lord. And when we are convicted of our sins, Lord, may you make us quickly to repent, because we know without the repentance, we are going to make you a liar, and of course your truth may not be in us. May you forgive us of all unrighteousness which we have committed before thee, O Lord. Pray, Father, for the students. They are the students of the Word of God. Father, may you continuously remind them of the great vocation you have put in them, that they may not lose focus in looking upon thee, O Lord. Sometimes we are dragged by the things of the world, but Father, may we be committed fully to trust upon thee, and may the Holy Ghost be our good counselor to guide us in all the truth. Once again, we pray for the remaining classes for today. May you go before us. In Jesus' name I pray. Amen.